Kanisa la Reality of Christ chini ya uongozi wa Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha katika ibada zake mbalimbali kama ifuatavyo. Siku ya Jumapili, ibada ni kuanzia saa 3 kamili. Mahali ni Dar es Salaam, Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA.
Kuna watu wengine shetani anapowabania ni padogo tu, anaruhusu tu mawazo ya biashara. Kila baada ya miezi mitatu anaanzisha biashara mpya. Ile aliyoifunga kumbuke hata aliifungaje.
Kwa wakazi wa Arusha, ibada hufanyika kila Jumanne katika eneo la Njiro kwenye ukumbi wa Life Fitness Hall karibu na General Tyre. Muda ni kuanzia saa 10 jioni. Ibada za ukombozi na neno la Mungu hufanyika kila Jumatano kwa wakazi wa Dodoma na Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni. Kwa Dodoma, ibada inafanyika katika ukumbi wa Diamama, na kila Ijumaa mtumishi huombea mtu mmoja mmoja katika kanisa la Reality of Christ Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0657 173322. The Reality of Christ Church, where strangers become family.
Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 13 kuanzia mstari wa 24 nitasoma mpaka 26. Akatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Anasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu. Alafu Yesu haishi kutoa mfano kwa kusema mbegu, anasema mbegu njema shambani mwake. Kwa hiyo kuna vitu vitatu tunaviona hapo. Kitu cha kwanza tunamuona mtu, kitu cha pili tunaona aina ya mbegu, kitu cha tatu tunaona shamba. Anasema huyu mtu, na ukisoma inaonekanika huyu mtu ni mkulima, lakini huyu mtu alikuwa anamiliki shamba. Pamoja na kwamba huyu mtu alikuwa anamiliki shamba, ila pia alikuwa na mbegu. Na Yesu haishii kusema mbegu, anasema mbegu njema. Na kuna maana kubwa sana kwa nini alisema mbegu njema. Lakini anasema huyu mtu aliyepanda mbegu njema, hilo shamba halikuwa la kukodi. Anasema katika konde lake. Manake hilo shamba yeye ndo alikuwa mmiliki. Kwa hiyo unaona kuna mtu, huyo mtu anamiliki shamba, lakini pamoja na kwamba anamiliki shamba, huyu mtu ana mbegu. Na haishii kuwa tu na mbegu, ila anaenda kupanda ile mbegu kwenye shamba lake. Pamoja na kwamba ni shamba lake, pamoja na kwamba ana mbegu nzuri au mbegu njema, kuna kitu kinatokea mstari unaofuata. Nisomee huo mstari wa 25.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Anasema baada ya huyu mkulima kuchagua aina bora ya mbegu, kuwa na konde zuri au shamba zuri, yamkini kwenye eneo lenye rutuba sana, baada ya kumaliza kupanda hizo mbegu, kumbe wakati yote yanatokea, kulikuwa kuna mtu anaangalia. Manake huyu adui alikuwa anawaangalia, na adui hakuweza kuja wakiwa macho. As long as hawa watu wako macho, adui alibakia anaangalia, alibakia kuwa mbali. Mstari wa 25 anasema, lakini watu walipolala. Manake kumbe huyu adui alikuwa anajua Kwamba sasa hivi tayari wamekwisha lala. Atajuaje kama wamelala au wako macho? Ni lazima awe amewamonita, ni lazima awe amewafuatilia. Ngoja nikwambie, wakulima wengi huwa wanatumia nguvu nyingi ya kulinda shamba kipindi ambacho wanavuna, sio kipindi ambacho wanapanda. Kikawaida huyu mkulima alitakiwa awe makini sana kipindi ambacho ngano zake zinatakiwa kuvunwa, kwa sababu ndio kipindi ambacho ndege wanaweza wakaja kula hizo ngano, lakini pia ni kipindi ambacho wadudu wanaweza wakaharibu hizo ngano, lakini ni kipindi ambacho wezi wanaweza kuja kuiba ngano. Kwa kikawaida au kiutaratibu, wakati makini sana ambao alitakiwa nao kuwa nao mkulima ulikuwa ni wakati wa mavuno. Ndio maana utaona alipomaliza tu kupanda akaenda kulala. Na hichi ndicho kinachotokea kwenye maisha yetu sana. Unaweza kukuta watu wameoana, lakini maombi yao ni kwamba Mungu, tunaomba ulinzi siku mke wangu atakapokuwa anajifungua. Kwa sababu wanajua siku ya kujifungua ndiyo siku yenye vita kubwa. Lakini kitu kimoja wasichokijua, matokeo ya kinachotokea wakati wa kujifungua kilitengenezwa siku mkulima alipokuwa anapanda mbegu. Laiti huyu mkulima angekuwa anafahamu kwamba kwa habari ya kilimo chake, ili aweze kufanikiwa, ilimlazimu sana ile siku ya kupanda ndio siku ambayo kama kuna siku inamhitaji kukesha ni ile siku. Lakini Biblia inasema alipoenda kulala. Na Biblia inapozungumzia kwa habari ya kulala, inazungumzia kwa habari kipindi ambacho you are not aware, kipindi ambacho umekidharau, kipindi ambacho hauko concern, kipindi ambacho hutegemei wala huhisi kama adui anaweza kaja kipindi hichi. Ndio kipindi ambacho adui anakuja. Kwanza, shamba sio la kwake. Huwezi kupanda bila kulima. Kwa hiyo yeye amekuja tu na mbegu na magugu. Shamba limeandaliwa tayari na mkulima, lakini amekuja na magugu yake. Maanake kumbe sio kweli kwamba tunapoanza kuhangaika na matokeo ya kilichofanywa na nguvu za giza ndio kipindi ambacho nguvu za giza zimetuvamia. Kwa sababu ninaamini mkulima alipolala, huyu adui akaja akapanda magugu. Na kuna kitu nataka nikuonyeshe, uone huyu adui alivyokuwa very strategic. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Wanasema hii issue sio ya leo. Wewe unachopambana nacho ni kwa sababu ngano imekuwa, na ndio maana unayaona. Lakini laiti ungejua kuna siku huyu mtoto akiwa amelala, sisi ndo tulipanda haya magugu. Manake tulifunga hilo tumbo kabla hata hajawa na boyfriend, hata kabla hajatolewa mahari, tulikuwa tumeshashughulika na tumbo lake, ila kwa sababu vilikuwa bado havijakuwa ndio maana ukuona. Lakini chanzo cha hili tatizo halijaanza leo. Ndio maana anasema huyu mtu aliweka mbegu njema. Siku zote Mungu anachotaka kwetu kwenye maisha yetu ni vitu vyema na vizuri. Anaweka promotion, anaweka kila kitu. Ikafika kipindi ngano zinatakiwa kufanyaje? Kuzaa. Sasa Nataka nikufikirishe jambo. Kama kulikuwa kuna mbolea kwenye lile shamba na ngano labda zilitakiwa kuzaa tani moja, kuwa na uhakika kwa sababu magugu yako kule ndani, ile ngano haiwezi kuwa tani, itakuwa nusu ngapi? Kwa sababu lazima ile rutuba igawanywe mara mbili, nyingine iende kwenye ngano, nyingine iende kwa nini? Kwenye magugu. Na bado mkulima asipokuwa smart atasema hii ni dharura tu imetokea. Kwa sababu Biblia inasema ngano zilizaa, lakini kuzaa kwake sio kwa kiwango kinachotakiwa kufanyaje. Kwa wakati mwingine adui anaweza kukupa kuzaa lakini kwa kiwango kidogo. Kwa nini? Akikunyima kuzaa kabisa unashtuka. Kwa maana hakunyimi kazi kabisa, ila kuna aina za kazi anakupa, ila kuna aina za kazi hakupi. Hakupi kwa kiwango unachotakiwa kuwa nacho, anakupa kidogo ili usishtuke, kwa sababu ngano zisipozaa kabisa ni rahisi ukashtuka. Na kama kuna kitu ambacho kanisa tunakosea, hatujui majira ya kupanda na mitego inapowekwa, tuna nguvu sana kwenye kudili na matokeo. Kwa mfano, ukiitisha maombi, ngoja nikupe mfano mzuri. Ukiitisha maombi ya wadada wote ambao hawajaolewa, uambie njooni tuombe kwa ajili ya uzao, watakuja wachache. Kwa nini? Hawajui kama kuna hiyo shida, na wala hajui kama naye ana hiyo shida. Lakini ukiita maombi maalum kwa wamama wenye changamoto ya uzazi, wanafanyaje? Kwa nini? Tayari magugu yameshaonekanika. Na kuwa na uhakika kwenye ule mstari Biblia inasema shetani waga anaondoka, au adui waga anaondoka. Akiondoka manake waga anakaa sehemu, alafu anafanyaje? Anaangalia. Kama kuna kitu ambacho waga kinanisumbua ni kuperform deliverance mtu akiwa ameshafukuzwa kazi. Mtu anakuwa delivered wakati kashapata divorce. Ndio mnamwombea, mnagundua kuna spiritual husband, lakini tayari ameshafanya alichotakiwa kufanyaje? Kukifanya. Muda umeisha, simama. Funika macho yako tuombe. Baba, tunasema asante. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu anayetupa mafunuo, anayetufundisha neno lako kwa ukubwa. Maana neno latoka juu na sisi tuko hapa, lakini Roho wako atokaye huko juu anatufunulia zile siri za ufalme wako. Mungu, ninajua tunapojifunza haya masomo kuna watu wanajiona, kuna watu wanaona namna walipokuwa wamelala, kuna watu wanaona namna ambavyo adui amehusika kwenye maisha yao. Lakini jambo moja ninalolifahamu, huliachilia neno lako na hulithibitisha neno lako. Hautupi neno lako tu kwa ajili ya kutufurahisha, lakini hulituma kwa ajili ya watu maalum. Na katikati yetu kuna watu wenye maumivu. Katikati yetu kuna watu vitu vimeharibika. Wengine ni magonjwa ambayo yamepandwa kwa ushirikina. Wengine wamepoteza nafasi zao kwa sababu ya adui alipata nafasi akaondoka. Ukatusaidie Bwana. Ukatusaidie Bwana. Tutakapoenda kulitia jina lako, kisiwepo chochote, kisiwepo chochote kitakachobakia kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu yote utakayoyafanya, yote umeyofanya, heshima, sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.
Kanisa la Reality of Christ chini ya uongozi wa Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha katika ibada zake mbalimbali kama ifuatavyo. Siku ya Jumapili, ibada ni kuanzia saa 3 kamili. Mahali ni Dar es Salaam, Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA.
Kuna watu wengine shetani anapowabania ni padogo tu, anaruhusu tu mawazo ya biashara. Kila baada ya miezi mitatu anaanzisha biashara mpya. Ile aliyoifunga kumbuke hata aliifungaje.
Kwa wakazi wa Arusha, ibada hufanyika kila Jumanne katika eneo la Njiro kwenye ukumbi wa Life Fitness Hall karibu na General Tyre. Muda ni kuanzia saa 10 jioni. Ibada za ukombozi na neno la Mungu hufanyika kila Jumatano kwa wakazi wa Dodoma na Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni. Kwa Dodoma, ibada inafanyika katika ukumbi wa Diamama, na kila Ijumaa mtumishi huombea mtu mmoja mmoja katika kanisa la Reality of Christ Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0657 173322. The Reality of Christ Church, where strangers become family.